La Tanga nyumbani kabisa inaitwa Kivurande Junior. Brother, mambo vipi?
Fresh niambie.
Umekiwasha sana.
Nashukuru Mungu yani.
Katikati show za nje zilikuwa nyingi sana. Nini siri ya mafanikio?
Kujituma na kumwomba Mwenyezi Mungu siku zote.
Kila unapokuja Tanga unaamsha watu wa Tanga na kukubali. Waswahili wanasema kama nabii akubariki kwao. Kwako hii ikoje?
Kwa sababu unajua kitu kikubwa zaidi mafanikio ni kwa sababu unavyojituma, lakini pia kuonyesha upendo kwao hasa nyumbani. Unajua huku ni nyumbani, siwezi mimi kupatupa, na ndio maana watu wa nyumbani wananipenda. Yaani nitafanya ninachokifanya, lakini kwanza lazima niangalie nyumbani. Huku ndo nyumbani, lazima.
Ukizungumza Kivurande kwenye mchakato wa kibao kata ni msanii ambaye anafanya vizuri sana. Lakini Tanga pia kuna wadogo zako ambao wanafanya muziki design kama mama unaofanya. Umejipanga vipi kuhusu kuwasaidia?
Msaada upo na kutafutana, unajua kila kitu kwamba hakuna kinachotoka tu moja kwa moja vupu tu. Lazima tuanzie chini. Na msaada siwezi kusema eti mimi nikaacha kutoa msaada kwa mtu. Mtu akihitaji msaada kwangu kama Kivurande, kwa sababu kuna watu ambao nimewatangulia katika hii katika muziki, na maana mimi na experience. Mimi namkaribisha mtu yoyote. Mimi mwenyewe nimeanzia chini, siwezi kukataa kwa sababu hii ni Tanga, nataka tuiwakilishe Tanga. Hey, yeah.
Eh bwana, mashabiki wa Tanga wamefanya kitu kibaya sana leo. Au ni love hii?
Eh bana, siwezi kuzungumza sana, lakini najua kwa sababu ni mapenzi yao na ni mapenzi yangu kwao pia.
Hii love.
Siwezi kusema kwamba labda wamefanya kitu kibaya. Unajua tena katika furaha kila mmoja ana jambo lake. Mimi nimefurahi. Nimefurahi sana, sijategemea. Inawezekana pia ikawa ndo faraja yangu pia, sababu sijategemea. Yeah.
Kama mashabiki zako ambao wanaangalia Benzi TV sasa hivi.
Eh bana, mimi nawapenda sana na nawajali sana. Mimi naomba support kubwa sana zaidi ya hapa, nikiwakilishe Tanga.
Asante sana bwana.
Haina noma bwana.
Fresh.